Mtazamaji wa The Third TV once again, leo katika kiti chetu cha moto tumekutana na mwanadada, na kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa drama, tamthilia, filamu za Bongo, basi utakuwa umeshawahi kuiona hii sura. Huyu ni mwigizaji, so kujua kwa nini tuko naye leo, hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe. Mambo?
Poa.
Wanakufahamu kama nani?
Wananifahamu kama Lee.
Lee.
Yeah.
Na watu wa kwenye Danga?
Inspector Mwana.
Okay. Inspector Mwana bwana wewe, kwanza hebu niambie, tunavyokuona kule kwenye Danga ndivyo ulivyo huku mtaani?
Ile ni kazi. Kwa hiyo napokuwa kwenye kazi nimepewa uhusika fulani, basi navaa kile ambacho natakiwa kukivaa kwa muda ule.
Inspector Mwana ni mtu wa aina gani?
Inspector Mwana nikiwa kazini ni msichana ambaye niko very strict, nazingatia sheria za kazi yangu, wala sina muda wa kucheka na wahalifu.
Okay.
Yeah.
Unajua ili uigize vizuri ni lazima uwe una ufahamu na kile kitu. Wewe unafahamu vipi kuhusiana na masuala haya ya kipolisi, ya sheria na nini, ama unafuata mwongozo wa script?
Being honest, sijui hizo mambo. Ila nakumbuka since niko shule marafiki zangu walikuwa wananiambia unapendeza kuwa polisi, unapendeza kuwa polisi. Nilikuwa sijui nini ambacho kipo mbele yangu. Kwa hiyo mimi nilifuata script na niliamua kuuvaa ule uhusika na nikajiona kabisa mimi, yes, mimi inspector huyu hapa. Yeah.
Na Lydia ama Lee ni mtu wa aina gani?
Lee ni mwanamke mpole.
Ni mwanamke ama ni msichana?
Msichana. Ni msichana mpole. Napenda watu na napenda kujifunza vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunaona pale mko katika tamthilia, watu ni wengi. Mnaishi vipi mazingira yenu, yani maisha yenu mkiwa kambini, mkiwa location, mko na Idris pale, the superstar. Huwa mnaishije lifestyle yenu?
Idris ni mtu mmoja poa sana. Alafu yuko so social na socialize na kila mtu. Tunapokutana sehemu ya watu wengi, kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo unakaa unamsoma mtu then unaishi naye kwa namna ambavyo yupo. Ila ukisema kwamba una temper ile kwamba nini nini, hauwezi kuishi na watu. Yeah.
Kabla hujaenda kushuti Danga, na kumbuka umeshafanya tamthilia ya Shilingi, eh? Na tunaona tamthilia jamani, hatuelewi imeendaga wapi. We kama mmoja wa washiriki, hebu tuweke wazi kwanza, ile tamthilia imeishia wapi? Mbona mmetuachia utamu njiani?
Kwa kweli hilo swala bado liko chini ya uongozi wenyewe ya. Na sasa hivi tumekuja tamthilia mpya ya Moyo.
Okay.
Yeah, imeshaanza kuruka tayari.
Huko huko kwenye watu wa Shilingi.
Yes, production ile ile ya Shilingi. Tumekuja na Moyo, ni kazi nzuri na story kali, kwa hiyo wakae mkao wa kula.
Safi sana. Mimi nataka kujua mwanzo wako wa kuingia katika hii game hasa ya maigizo, kwa sababu tunaona watu wengi ni waigizaji lakini hawapati nafasi. Sasa wewe umepata vipi nafasi? Umeanzaje mpaka wakakuamini na kukupa role kubwa kama ambazo tunakuona nazo?
Nilianza sanaa 2015. Lakini kitu ambacho nilijifunza ni kuwa humble. Sanaa ni ngumu, sio rahisi. Yaani ni ngumu sana, inahitaji kujitoa, kujituma. Kwa hiyo niliamini nina kipaji. Nikaaminisha watu kwamba ninaweza. Ndio maana imekuwa rahisi sana kila tamthilia nitakayotaka kucheza napata nafasi kubwa, kwa sababu wanajua juhudi zangu, wanajua kujitoa kwangu, wanajua kwamba tukimpa hii nafasi anaweza kaifanya.
Katika hangaika yako, kuhaso, kutafuta nafasi, kitu gani ambacho utakuja kukisahau ambacho kilikuwa ni changamoto kubwa sana kwako?
Nakumbuka 2017 tuliendaga kushuti tamthilia sehemu moja inaitwa Kimbiji. Tulivyoenda kushoot kule, actually mazingira yalikuwa sio rafiki. Yaani hata mzazi angesikia kwamba eti unakaa sehemu kama ile, asingeruhusu ufanye hicho kitu. Kwa hiyo tulipitia wakati mgumu na kibaya zaidi, tulikuwa wengi ila kuna mwenzetu naye alifariki kule kule.
Ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa siku ya mapumziko, hatushuti. Tukasema tuelekee baharini kwa ajili ya mapumziko. So tulivyoenda kule kuogelea na nini, yule mwenzetu akawa amezama. Yani it was so bad. So bad.
Taarifa ilikuja kujaje kambi?
Tulikuwa wote.
Yani kambi nzima tulikuwa kule. Alikuwa anaogelea tu maji ya mbele mbele hivi na girlfriend wake, akamtoa kwenye nchi kavu, akasema ngoja mimi nikaogelee. After 3 minutes mtu akapotea. Alafu mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuona. Nikawaambia mbona kama mtu fulani amezama, mbona tumuone? Wakaona kama ni masiara. Ndo baadaye wanashtuka kweli mtu haonekani, wametafuta, wamekuja wazee wa vijiji na yani it was so bad. Yani ni tukio ambalo kiukweli uwaga linaniumiza. Na kinachoniumiza zaidi, tumekaa kambini almost miezi miwili, tumerudi nyumbani na kazi haikuwahi kutoka.
Oh, ilikuwa ni tamthilia.
Yes, tamthilia.
Kwa hiyo sasa baada ya yeye kuzama, kwanza alienda kuogelea maji ya kina gani?
Alienda marefu. Baada ya kumtoa msichana wake akame tunamuuliza unaweza, akasema anaweza, anaweza. Yeah, akamzidi. Kwa akawa amezama.
Wazazi wake mlienda kuwaambiaje ama viongozi wa ilikuwaje?
Nikisema ilikuwa ni mbaya, ilikuwa mbaya kwa sababu alikuwa anaishi na shangazi yake, lakini pia alikuwa na kaka yake anafanya kazi kwenye jeshi ya majeshi kwenye ya majini kule Kigamboni. So walipata taarifa usiku ule ule likaja defender. Yani tulikuwa tuelewi, ni kama tunapelekwa ndani. Director haelewi, yani hamna mtu ambaye, yani kila mtu, ama ni mambo yalikuwa varagati.
Kwa hiyo mlichukuliwa?
Hapana, hatukuchukuliwa. Of course walielewa ni kesi ya maji, wakaja waandishi wa habari and everything. Wakaweza, maana ule mwili ulipatikana siku ya pili yake. Ndo mwili wake ulipatikana, mapolisi wakaja wakachukua, wakawa wamerudisha huko Dar kwa ajili ya mazishi.
Ilikuwa mbaya sana. Okay, so katika swala zima la kuhaso, mi naamini kwamba ni lazima, yani katika mtu yote anayehaso lazima ameshawahi kupitia heka heka za mastaa, nimtafute star, nifanye hivi. Kitu gani ambacho kishawahi kukukuta kufuatia haya matukio ya mastaa? Maana kila mtu ana historia yake bwana.
Wanasemaga aliyetangulia katangulia tu.
Yeah.
Nilishawahi kufuata master sio zaidi ya mmoja. Nikala za uso. Yaani nilikula za uso kweli kweli.
Ilikuwaje?
Yaani hata sijui nisemeje. Yaani mpaka mwenyewe unasema hivi kilichonifanya nishoboke ni kitu gani?
Ngoja tuanze taratibu, tuende taratibu. Naomba nimjue huyu star ni star gani kwanza, au kwa usalama wako wa connection.
Kwa usalama wangu. Kwa usalama wangu naomba nisimtaje, ila
Mimi najua nitamjua nyuma ya kamera. Okay. Sawa, situation ilikuwaje? Ulimfuata na ulivyomfuata ikawaje?
nilimfuata huyu star. Kwanza kuna kama wanne. Kuna huyu wa kwanza nilimfuata sababu mimi nilikuwa napenda sana mambo ya utangazaji na ndo nilosomea.
Okay, so hiyo siku ambayo wewe ulimfuata star ilikuwaje? Na ulimfuata personal ama?
Yeah, nilimfuata personal, nilianza na star mmoja ambaye ni mtangazaji mkubwa tu. Yaani mkubwa sana. Kwa hiyo nikawa nimeongea naye, akaniambia let's meet ofisini. Kweli nikawa nimeenda ofisini kwao. Ofisini alikuwa kwenye kipindi, akaniambia ngoja nitoke, nisubiri reception. Nikamsubiria akatoka, akapanda kwenye gari. Tukawa tunaelekea. Akili yangu ananiambia tunaelekea na restaurant labda kukaa kuzungumza what to do.
Na ni mwanaume?
Yes. Tumeenda, nashangaa nimefika Masaki na geti linafunguliwa. Ile nguvu ya kuuliza kwanza nilikosa.
Maana unahitaji msaada.
Yes, nahitaji msaada na siwezi kujaji haraka haraka, unajua eh. So nikafika mule nikashuka, kaingia, nashangaa naanza kuambia wafanyakazi wake huyu ni mke wangu. I was like what the hell? Yani how? Yani unajua unabaki unadua eh.
Na mlikuwa katika mazingira ya kuheshimiana kabisa tangu unamchat naye unamtafuta.
Yani sana sana, na alisema kwamba the aim ya sisi kuonana ni ku make strategy kuona nini ambacho kitafanyika. So tulivyoingia ndani akaanza story ambazo sikuzielewa. Nilijisikia vibaya na nikasema hivi, kwa nini watu waga wanatuchukulia poa hivi? Yaani wanatuchukulia poa sana. Yaani mtu anahitaji msaada lakini anatumia kama udhaifu kufikiria kwamba boss anahitaji msaada. Ngoja nimwambie hivi nione kama naye ata.
Na pengine hata uwezo wa kukusaidia hana, maana yeye mwenyewe ameajiriwa.
That's it.
Kwa sasa ikaishaje?
Ilisha kwa ugomvi mkubwa. Mkubwa hapo hapo.
Hapo hapo ukakiwasha.
Ai ai.
Ilikuwaje?
Yaani nakwambia Angel, changamoto ambazo tunakutana nazo kama hauna akili vizuri, Yani sijui.
Na ndio maana dada wengi wanatumika sana.
That's it. Sana, sio kidogo. Unatumika.
Alianzaje na akamalizaje?
Okay, alianza akasema kwamba okay, unahitaji kazi, sijakataa, lakini I need something in return, unirudishie, sijui nini nini. Mimi ni mkubwa nikaelewa anamaanisha nini, ile ikabidi nimuulize unazungumzia nini. Akasema mimi nahitaji kuingia kwenye mahusiano na wewe ili huu ukaribu ambao tutakuwa nao, nikikuangalia vizuri ndo niweze kukupa nafasi.
Angekupa kwanza kazi ili tuone kama ni kweli.
Yani nilimtazama, akaniambia alafu wewe mwanamke gani unamtazama mwanaume usoni? Yaani kwamba eti kwamba nataka nikuonee aibu kwa kitu ambacho nakizungumza wakati mimi hayakuwa makubaliano yetu au sio makubaliano yetu.
Ndio.
Basi akasema basi kama haiwezekani ondoka. Nikamwambia sawa. Niliondoka saa hiyo hiyo. Nilivyoondoka nilimtumia message na nikamblock everywhere, nikamwambia mimi nina akili, ila nikitaka kukuchafua nitakuchafua kwa sababu message zako ninazo na kila kitu ninacho. Ila kwa sababu naheshimu, najiheshimu na najua nataka niende wapi, mimi nimekusamehe. Na ikaishia hapo.
Na hamkutafutana tena?
Sikuwahi hata kujaribu.
Yes.
Sikuwahi.
Pole sana.
Shapoa.
Kwa sasa hivi anakuona tunapepea.
Ananiona tu napepea.
Sawa bwana. Okay, so mpaka sasa hivi Lee amepata mafanikio gani kutokana na hizi tamthilia?
Makubwa.
Okay.
Kwa sababu kati ya ndoto yangu ilikuwa ni kuruka DSTV. Yaani kuwaga nasema kila siku. Alafu yani hivi vitu waga vinafanya kazi, sijui niseme kwa imani. Mimi nilishawahi kumtext Idris miaka 2 nyuma. Idris, natamani kufanya kazi na wewe. Ile message sidhani hata kama ashai kuisoma.
Ana watu wengi.
Ana watu wengi, hana muda huo. Ila nikashangaa, nikaja kupigiwa simu nikashiriki kazi ya Idris. Nikasema yani bwana, imani waga ipo tu.
Yeah.
Waga ipo. Kwa hiyo hii Danga imenipa mafanikio makubwa, imenifanya nipata connections kubwa, imenifanya nione kwamba nina uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi. Na maana kipaji ninacho kikubwa, kipo juu. Umeona? Kwa sababu mtu kama Idris mpaka kukuamini, kukupa role ambayo kubwa, maana Inspector Mono ilikuwa ni role kubwa sana na ngumu.
Sana sana.
Yaani kuna wakati kwa yes.
Inahitaji mamlaka.
Wakati kwa inafika script nazisoma naambia hivi, ulikuwa unanikomoa au? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa na nazidi kukua na ndio inazidi kunipa nafasi mimi kwenye kazi zingine, nazidi kupewa nafasi kubwa, nafasi kubwa. Yeah.
Okay. Basi neno lako moja la mwisho kwa watu ambao wanakufuatilia, mashabiki wako ambao wanakutazama kwa wakati huu kupitia The Third TV.
Mashabiki zangu nawapenda sana, wasiache kunifollow Instagram @officiallychocolate. Kuna mengi mazuri zaidi yanakuja, naombeni mnisupport mtoto wenu. Tutakuwa pamoja kwenye tamthilia ya Moyo pia, nitakuwepo kwa unahitaji support yenu sana sana. Vipaji vipo.
Umecheza kama nani kwenye Moyo?
Naomba wataangalia.
Siri za Kambi. Okay, basi mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Okay.